Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mwanzo nashika kalamu naanza Kiislamu, bismillahi qadimu na alhamdu kwa pamoya, nimsalie Bashiri na ali zake akhari na sahaba wenye kheri na si sote kwa pamoya. Nasimama jukwani na maikrofoni kuyasema ya moyoni niliyoyakusudia. Ninauanza utenzi kwa jina lako Mwenyezi, nijalie kahari beti ziweze timia. Utujalie mapenzi Shekhe Samiri tumwenzi, na wale wasojiwezi mema tukiwafanyia. Shekhe wetu Samiri, wengi twakupenda sana, kula saa kukuona furaha inatujaa. Mambo ulo tufanyia ni mengi yamezidia, tukisema kukutajia asubuhi itafikia. Mambo ulo tufanyia machache twakutajia, unajua kutulea, kwa nini tusikusifu? Sheikh Samiri ni mwangaza kwenye giza huangaza, halafu unaunguza cheche zikikurukia. Sheikh Samiri ni mmea, maua ushachanua, maji tukimwagilia matunda tutajilia. Matunda tuliyovuna nasema ni mengi sana, wengi tushayatafuna, ladha tushajionea. Ya Rabbi tubakishie, ilmu yake tuchukue, maradhi muondoshe, idumu kwake afya. Kula alo kusudia, ubaya kumfanyia, Ya Rabbi umuondoa katika hii dunia. Yeye kwetu ni muhimu, twamuombea adumu, hatumwishi hamu, ukweli twamuambia. Nimempata kwa haki huyu mtu namtunza, na ahidi hanitoki, sipendi kumpoteza. Hata nikipewa laki kwa pesa sitomuuza, na washangaa wanafiki ambao wampuuza. Akitokea dhalimu huyu mtu kumtweza, mimi nitampa sumu ili kumuangamiza. Kwani mimi ninayo hamu huyu mtu kumtunza, hili ni langu jukumu, ajua pia mweza. Shekhe wetu Samiri, niombe kwa kahari, anirefushie umri mbele nizidi sogea. Niombe kwa Mwenyezi anikinge na maadui, kwani hii yangu kazi si wote wafurahia. Kuna wengine hawataki, roho zao zina chuki, za choma kama mkuki na husuda zimejaa. Na shekhe wangu Abdallah, umenifanyia mengi, kujulika na Lukozi, ukweli umechangia. Kwangu mimi ni furaha kukuona kula saa, ni ya kweli si mzaha, haya ninayokuambia. Shekhe wangu Abdallah, popote nitapokuwa, sitoacha kukusifia kwa yale ulonifanyia. Ukweli umechangia kwa 100%, kipaji changu kukua atakulipa jalia. Ninamwomba kahari kwako nisiwe na kiburi, ila niwe mtu mzuri uwe wanifurahia. Kiburi si jambo zuri katukata za kahari, kwenye mukhtar hadithi kiburi cha elezewa. Kiburi ni vazi langu, dharau ni shuka langu, atatota kwa machungu ambaye atochukua. Na shekhe wetu Yusufu tubakishie raufu, mpe mwingi umaarufu katika hii dunia. Huyu bwana anatisha, mimi nimempitisha, leo amebadilisha katujia na Prado. Rangi yake ni mweusi, ana mwili wa kiasi, si mrefu si mfupi, Mungu amemjalia. Na mama yetu kwa Mwajuma, mweke pahali pema, ametuzalia chema shekhe wetu Yusufu. Na mzee wetu Kidago naye anao mchango mwingi tena si kidogo, sote tunalitambua. Alifanya jitihada ambazo si za kawaida, twajionea faida mengi tunajionea. Masomo ya sekondari kachukua Hedaruseki, ana digrii mbili tena ni za baharini. Huyu bwana yuko vizuri kwa kuchambua bahari, Aichambua bahari kama vile aijua. Zuheri naye namtaja kidogo pale. Na kaka yangu Zuheri, sio ni cha kukulipa, leo hii kuwa hapa ndiye aliyechangia. Nilikuwa sifahamu, akanipigia simu akasema ni muhimu kuweza kuhudhuria. Twajua uko kazini kwenye jeshi la wananchi, kwenye kitengo cha ulinzi, twaomba kutufikia. Akatuma na nauli kama 20,000, kasisitiza kwa yakini kuweza kuhudhuria. Sasa ana RAV4 tena ni ya rangi ya mng'ao, ya Rabbi mpe spasho aweze kufurahia. Na shekhe wetu Abasi, Rabbi mfanyie wepesi, kula linalomghasi ya Rabbi mwepushia. Huyu bwana mfariji mfungulie mtaji, aende Maka akahiji, naye aitwe Alhaji. Ukweli pale Hedaru yeye amejitolea, watoto wajua nahau na balagha kwa pamoya. Watoto wako vizuri wajua fi'ilul madhi na fi'ilul mudhari. Sheikh Abbas anatisha. Namaliza kwangu Sheikh. Rabbi nami mshairi nipe maisha mazuri, nile na kunywa vizuri katika hii dunia. Rabbi nami mshairi nipe maisha mazuri, nami nijalie gari niweze kutembelea. Rabbi mimi mshairi nami nijalie gari, unijalie kulga ni gari inayonoga, au nipe murano ya orange au manjano, itanipendeza mno kama ukinijalia. Namba yake ya usajili nijalie namba D, tena itoke Dubai, gharama ilozidia. Utufanyie wepesi tuishi kwa ikhlasi, nistiri bin Hamisi kula jema nikidhia. Watoto wangu vipenzi wape mema malezi, waje wawe tegemezi kwenye yangu familia. Huyo Dhul Qarnaini mhafidhishe Qur'ani, idumu kwake moyoni na iwe na manufaa. Ya Rabbi na huyo Fahim mpe mwingi utaalamu, miminie elimu kula fani kuijua. Na Rashidi kutoka na Manga umrudishe salama, kazitumia gharama Lukozi kutufikia. Tuepushe na korona, twakuomba Maulana, imetutafuna sana sote tunalitambua. Hichi kirusi cha korona cha shambulia mapafu, ndipo inaanza homa, mafua, kifua, alafu mwili unakosa nguvu tena kuhitaji tafu. Tunakuomba Raufu, janga hilo tuepushe. Sheikh Abdallah, nataka niji-introduce kidogo na kidogo tu.
Kumekutwa, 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 watu hawajaswali bwana.
Nilipokuwa nasema kuwa mimi ni askari kitengo cha jeshi la wananchi, hata wewe mwenyewe huamini, lakini mwaka jana nilikuwa ni mnavu, safari hii ni mchunga. Kwa sababu gani? Mwaka jana nilikuwa ni mgambo, lakini hivi sasa niko katika kitengo cha jeshi la wananchi. Na kama huamini, ninachokifaa kinachoitwa mama mkanye mwanao asidokoe kwa watu, hiyo wote wanalijua. Kwa hiyo niko kiulinzi zaidi, hilo lijue.
Asante bwana, asante bwana.
Gamadisa asema ana shule ya kushona kwa wanafunzi wa kike na wa kiume.
Huyu bwana, hebu angalieni kazi za Mungu. Washairi wengi mmejaa hapa. Yeye washairi wanaandika, wakachunga vina pale, wakachunga hiki, wakachunga kile. Huyu bwana yeye shairi zake zinatoka automatically. Sasa bwana, je, hazina hivyo vitu vyenu? Ipo bwana, Mungu akulipe sana. Na huyu jamaa aliniombea gari nyeusi na nikapata gari nyeusi hapa hapa kwenye hadhara hapa. Haya bwana, ndugu zangu, baada